Rudi huko kubaya. Lile jitu mimi nimelishuhudia kwa macho yangu. Jitu lina balaa.
Jamani, leo tumeitana hapa kwa jambo moja tu, kwa sababu haya matatizo ambayo yanatokea katika kijiji hamna asiyejua, lakini hakuna hata siku hii moja ambayo tumekaa na kujaribu kujadili nini tuweze kufanya. Kwa leo hii nimeona tuitane hapa na tuweze kujua nini tufanye ili tuweze kutatua matatizo katika kijiji chetu, na hakuna lingine.
Lakini haya matatizo ni sawa yanatokea ndani ya kijiji chetu na uchawi ndio uliokithiri. Sawa. Lakini tutafanya nini endapo tumeshamwambia mwenyekiti lakini hakuna kinachoendelea? Tutafanya nini?
Kaka, uchawi unakamatika kweli?
Kiukweli kabisa wachawi hawakamatiki, na laiti kama walikuwa wanakamatika, matukio haya yote yalotokea tayari tushawakamata. Sisi tumeona vizuri. Cha msingi tu mimi nina wazo, na wazo langu mimi ni kwenda kwa mtaalamu ama kwa mganga. Ninamjua mtaalamu mmoja mzuri tu kwa haya mambo. Umeona bwana? Cha msingi mimi ninachokiomba tuendeni kwa mtaalamu, yeye ndo atajua kila kitu na anajua matatizo yote yanayoendelea hapa kuweza kuyatatua. Basi.
Ni sawa kabisa, na mganga ndo anayejua matatizo yote na anaweza kutatua tatizo lako hapa.
Sawa. Mimi bana, mimi masuala kwenda kwa mganga mimi sikubaliani. Na maana waganga ndio wao wao wachawi.
Wewe kwa mganga uendi, sawa? Labda una wazo gani ambalo unaweza likatatua haya matatizo yetu?
Wazo nilonalo mimi, ingieni tu msituni.
Sawa, mimi hapa ninachokiona kwamba hakuna cha zaidi. Cha msingi ndio kile ambacho nimekiongea mimi ndio sahihi. Cha msingi ni kwenda kwa mganga kujua matatizo yetu yanatatuka vipi jamani. Mimi nimemaliza, sina lingine. Kaka. Mzee. Mzee. Mzee.
Karibuni. Karibuni. Salama kabisa. Salama, habari za nyumbani? Karibuni, karibuni mkae. Karibuni.
Mzee.
Ndio.
Sisi tumekuja hapa.
Ndio.
Kuna matatizo ambayo yanatokea katika kijiji chetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumejaribu kukaa sisi vijana ambao tumekuja hapa, tukafikiria, tukaona bora tuje hapa kwa huyu mzee ili tuweze kutusaidia juu ya matatizo ambayo yanatokea katika kijiji kwetu.
Ndio. Ndio.
Na kuna wazo ambalo tulikuwa tumelifikiria la kuweza kuingia msituni, kwa sababu kuna vijana wanakufa, wengine wanapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamua tuingie msituni ili tuweze kujua nini kinasababisha.
Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Lakini kabla ya kwenda huko, niko na ni tuje hapa ili tuje kupata msaada wako.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Kwani ule msitu ni msitu mkubwa na una vituko, una mambo ya ajabu sana. Hivi kama mngekwenda bila kupitia sehemu kama hii mngepata matatizo makubwa. Lakini vijana tupo pamoja. Na isitoshe hata huyu mtoto Vivka aliyokuja juzi juzi hapa, sio na wasiwasi, nitafanikisha mambo yenu, nitawapeni dawa, nitawasaidieni.
Nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Basi msio na wasiwasi, ngoja niwachukulieni dawa.
Tutafanikisha hili. Unaona bwana? Tutafanikisha hili. Mimi kwa maana kwa matafuta tutafanikisha. Ndio mzee.
Ndio, msio na wasiwasi vijana. Hizi dawa nilishaziandaa tokea jana kwa sababu niliota kwamba nilijua wazi kwamba kuna watu watakuja kwa kufanikisha swala kama hili.
Sio na wasiwasi vijana. Hii itawasaidieni. Mtarudi salama. Kwani ule msitu ni mkubwa sana na unatisha. Chukua dawa, ule msitu ni mkubwa na unatisha.
Mimi nayo kinga yangu hii hapa.
Kaka una kinga gani kaka wewe? Chukua dawa hiyo.
Kaka, chukua kinga.
Na kinga yangu iliyo nzuri zaidi ya hii mimi siitaki.
Achana mganga, achana naye. Kwa sababu mbishi sasa kwambia.
Shauri yako utakufa. Kama anasema ana kinga ambaye mwenyewe anaona inamfaa basi.
Saidia hiyo. Utakufa shauri yako.
Kama ana dawa yake anaona mwenyewe anamsaidia basi.
Achana naye kama hataki. Huyu mbishi safari ya kuja huko alikuwa anakataa, achana naye.
Sasa vijana, mimi nasema na waruhusu. Nendeni mtafanikisha mambo yenu kiusalama, hakuna hata tatizo. Hizo kinga nilizowapeni, yani 100% na imani kwamba mtarudi salama na mtafanikisha yenu. Kwa sababu mimi nilishaoteshwa tokea jana kwamba watakuja vijana hapa na watafanikiwa zoezi lao.
Asante sana, asante.
Mizimu yangu imeniambia hivyo. Nashukuru. Karibuni sana. Karibuni sana. Mimi nasema nyinyi.
Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Jambo. Salama tu, karibuni.
Asante. Tulikuwa tuna shida, tulikuwa tunamuuzia Chesco na Red.
Sisi
Ya.
hapa.
Sikiliza. Unaishi kama una hofu, ha? Usihofu. Sisi tunatokea mjini. Tukutana na Chesco tumeona kwamba kuna shamba huku. Sasa tununua na shemeji yako hapa. Sasa alisema kwamba tukishafika hapa kijijini tukaulizia basi tutapata kwao.
Chisco.
Wewe Chesco.
Kwa ndugu yangu, kaka yangu.
Safi sana. Ehe. Kwamba yuko wapi?
Sema kuwa kuna tatizo limetokea hapa. Dada yake amepotea katika mazingira ya kutatanisha, na hadi sasa hivi hatujui alipo wapi.
Ni namna gani tukio kilitokea?
Kutatu.
Siku tatu. Sasa kijana. Sisi ni maskari.
Askari.
Usiogope. Usiogope.
Siogopa.
Sisi ni maskari tunatoka mjini. Kwamba Chesco kuna tukio mlifanya mjini. Amepiga mtoto watu, kuvunja mkono kisha amekimbia. Inasemekana kwamba amekimbilia huko kwa mjini. Kwa tumeelekezwa kwao ni huku, kwa tumekuja, kwa tunahitaji msaada wako.
Sisi kwa ndugu yangu lakini akai hapa, anakaa kule kwa kaka.
Sikiliza kijana, usingependa kwamba uongeze matatizo.
Matatizo.
Ukituzungusha badala yake tutakuchukua wewe ukakaa nafasi yake.
Ya, inawezekana hiyo.
Sasa mimi nimefanya kosa gani?
Si unataka kusema ukweli?
Mimi nahisi atakuwa amerudi mjini. Labda mmepishana naye njiani, yeye mnakuja huku, yeye kaenda mjini.
Sawa. Haya. Kuboreshana.
Na wewe.
Sawa. Sasa hujamaliza kwanza bado.
Nimeota simba mgeni we kaingia, nimelala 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 nimeota simba mgeni we kaingia, simba mgeni we aya, simba mgeni we wendele mjatunda ziloja ndani kuna nini tutizame, telemja tunda ziloja ndani kuna nini tutizame. Aya ndani kuna nini we, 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 aya ndani.
Sisi sio wachawi.
Nyinyi kama sio wachawi, kumbe akina nani?
Sisi tunatumiwa na zini moja ambayo tunaishi kule porini.
Mnajua kwamba hapa nyinyi mmefika fika vipi?
Hapana.
Nyinyi ni wachawi na tayari mmeshaua watu wengi sana kwenye hichi kijiji.
Hapana, sio wachawi.
Hapana, sisi sio wachawi. Sisi tunatumiwa na zimu ambayo inaishi porini. Na zimu ana nguvu kubwa sana.
Yeye kama ana nguvu basi atapambana na mimi hapa mganga
Huwezi kupambana naye, kwani anapata nguvu kwa kutumia nguvu za damu ya binadamu. Na yeye anahitaji kutawala ulimwengu mzima, na anahitaji kutimiza watu 100 ambao walikuwa wamewaua, na mpaka sasa tayari ameshaua watu 45, bado watu 55.
Hiyo haliwezekani kwangu mimi, haliwezekani. Na ilikuwaje akaua watu 45?
Kwa kweli alikuwa anaishi porini, sababu wenyewe kuna vijana ambao walikuwa wameenda porini.
Tengo. Oe, njoo. Kuna nini wewe?
Njoo mara moja. Nalikutu njoo.
Ilivyokuwa.
Na nyinyi mnasema kwamba hamwezi kuendelea na swala la uchawi, kweli?
Hatuwezi kurudia.
Mimi ndio mganga nguvu kurukundu, mtapambana naye kwa hali yoyote ile.
Naomba tusaidie mganga.
Hakuna tabu, niko tayari kuwasaidia. Nitawasaidia. Sasa endapo kama mkirudia tena uchawi, basi mnakufa kabisa.
Hapana, hatuwezi tukarudia.
Mimi tayari niko pamoja na nyinyi. Nilitaka kuzamia lulu, nikanywa maji nikazama. Nilitaka kuzamia lulu mie, nikanywa maji nikazama. Nilitaka kuzamia lulu, nikanywa maji nikazama. Nilitaka kuzamia lulu. Mganga. Karibuni. Karibuni.
Asante.
Salama, habari za nyumbani? Karibuni.
Mganga, sisi tumekuja, tunaomba utusaidie, pia utusamehe kwa sababu yale tuliyokuwa tukifanya kama tulivyokueleza kule kwamba si amri yetu, tulikuwa tukitumiwa na lile jini.
Na yule jini kwa kuwa na uwezo mkubwa sana, na ndio maana sisi mpaka akaamua uwezo wa kutumia. Na vile vile isitoshe, yule msichana ambaye alichukuliwa kule nyumbani kwao Hilka, yeye bado hajauawa, bado yupo hai.
Na alafu tunaomba mganga msaidie yule msichana kumwokoa, kwani anapata mateso makubwa sana kule msituni.
Sawa. Mimi nimeshawasameheni na hata Mungu pia atawasamehe.
Tushukuru pia.
Kwani ni mambo ambayo yanatokea kwenye dunia.
Sawa, tutashukuru, lakini mganga, tunaomba tusamehe sana.
Basi sawa, nitamuomba Mungu, kwani Mungu ukimuomba huwa anafanikisha kwa lile unalotaka. Ni swala dogo tu mbele ya Mungu, wala tusiwe na wasiwasi. Tutamuomba Mungu atafanikisha kwa haya. Na nyinyi siku ile mliondoka, nilishindwa kuwapeni dawa kutokana na tatizo ambalo nilikuwa nalo ni kubwa. Hivi basi ngoja niwaandalieni mizizi.
Sawa.
Hii dawa hii mtaenda kuchemsha, utakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni, siku 3.
Sawa.
Na hii pia vile vile utachemsha, utakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni.
Muda wa siku 3. Hizo dawa naomba mwende mkazitunze, mkaziweke vizuri, wasinywe watoto.
Sawa.
Na wala msichanganye na chakula cha aina yoyote.
Sawa, tumekuelewa. Tunaelewa vizuri.
Karibuni. Karibuni.
Asante.
Kunde na muangala ngubwana niwe. Ayangu kunde na muangala yingu bwana niwe mwanga. Ayangu kunde na muangala ngubwana niwe. Mwanga nkunde kunde na muangala yingu bwana niwe. Nkunde kunde na muangala yingu bwana niwe. Kunde kunde na muangala ngubwana niwe. Mwanga nkunde kunde na muangala yingu bwana niwe.
Kasabuki. Wewe sio mchawi.
Hilka.
Pilika, kuna kitu gani alichokufanyia? Hajafanya kitu chochote?
Sema usifiche.
Unakaa chini ni wewe?
Nyanyuka, acha uvivu bwana. Mimi nilikwambia ujue wewe.
Tafuta kwa uweze.
Nikazoea mwanamke kama hivi yani.
Mwambie siendi huko. Siendi.
Kwani nini?
Mimi siendi huko. Sina imani na huko. Utakuja kufa bure huko. Kuna ile anaivua huko.
Kumbuka kule Afrika tunamsaidia
Siendi naivua. Kweli ni upumbavu. Siendi.
Dawa gani ili ingekuwa ni dawa ya kweli
Dawa ya kweli siendi huko utakuja kufa huko. Na huko porini.
sivue huko, sivue hizo dawa, hizo dawa ukivua ndo utakufa.
Hata mimi siendi, hii dawa navua hii. Haina maana yoyote. Naivua.
Hamisi vua.
Nakwambia vua, vua. Dawa gani hii? Ingekuwa ni dawa ya ukweli tungesumbuliwa sumbuliwa hivi. Tupa kwa.
Tupumzike hapa. Sasa unasikia? Ya kusema kweli mimi nilikuwa nakupenda, yaani tangu tuko kijijini kule.
Unasemaje?
Nilikuwa nakupenda.
Wewe una akili timamu kweli?
Hapo kizingatia watu wote kwa wameshakufa, tumebaki wawili tu.
Hivi una akili timamu?
Eh? Lakini si wameshakufa wote, tumebakia wawili tu.
Sasa wakifa?
Sasa
Saki! Saki! Saki!
Elki! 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 Elki!
Sikia sababu. Ni muda mrefu tuko msituni.
Ndio kwa msituni mpaka saa ngapi?
Sawa, na wenzetu wanaendelea kufa pasipokuwa na sababu.
Sawa, cha msingi ni kutafuta njia ili tuweze kurudi kijijini. Na si vinginevyo. Tuondoke tufanye hivi.
Mume wangu umezidi. Huyu sigara moshi. Ah, cheki sasa hapo nipoizia, mimi sipendi.
Kwa nini mnatuchukia sisi wavuta sigara? Yaani sisi wavuta sigara na wanywa pombe tusingefanya hivyo, na maana kilo moja unga mngenunua shilingi 2000.
Mume wangu umezidi sasa wewe kila siku sigara sio kwa siku ngapi? Unajua? Ah. Mwisho ni umetibia tu mke wako hapa sasa hivi haya na TB kumbe sigara sije kuvuta. Ah.
Sasa tukose kugua TB. Ina maana hayo madawa yaliyokuwa huko hospitali kwa hiyo yatupwe, yasitengenezwe tena.
Acha kunifurahisha mume wangu bwana. Ah, basi vuta kama unataka tafuta ugonjwa tu.
Sasa wote tufanye mema duniani tukwenda motoni nani? Ina maana moto unabakia bure, hauna kitu.
Ah, mimi sitaki bwana. Punguza kidogo. Yaani kwa siku wewe sigara 8 9.
Wewe umeona hiyo? Tumeikwanyua wewe amri ya sita bado huja kuona jinsi hapo. Umeona?
Hodi hapa.
Karibu.
Habari sasa hivi mzee.
Nzuri. Karibu karibu.
Asante. Naitwa Afande Chatu, nimetokea kituo cha kati. Nimekuja kwa ajili ya kesi ya mwanao Chisco ambayo tumemfuatilia kijijini, ameshindwa kupatikana. Kwa hiyo nimeagizwa nije nikuchukue mzee ukatoe ushirikiano kituoni.
Sasa nende mimi nifanye nini? Mimi ndio nifanye makosa.
Unahusika kwa namna moja au nyingine kwa kuwa yule ni mwanao. Anahusika, yeye ni baba.
Ah. Yaani unataka kuniambia kwamba makosa ya mtoto nije kuhukumu mimi mzazi?
Nashangaa. Yeye anahusika nini?
Ninachokisema mimi, naomba mchukulie mzee shati ndani umpe, tuendelee kituoni.
Ah, mimi mume wangu haezi
Ngoja kwanza, mimi nataka nikuulize swali. Ina maana unataka kuniambia kwamba unataka kuniambia kwamba hata huko juu ya hela huko mbinguni kosa akose mzazi hapo aje kuchoma moto mtoto, si ndio maana?
Naomba mzee utii sheria, upo chini ya ulinzi. Twende kituo cha polisi. Na wewe mama, shati utamletea mzee kipolisi.
Sasa nipeleke wapi hapa ndani kwanza jamani.
Mzee, naomba utii amri.
Jamani, huu utaratibu gani huu maonevu bwana?
Ninakuheshimu sana.
Hivi kwa nini vyombo vya dola mnawaonea watu?
Ninakuheshimu. Tafadhali mzee.
Mnaonea watu?
Tuonei. Kuonea mzee kama wewe.
Bwana mwache mume wangu.
Mama niache nifanye kazi.
Mnaonea watu.
Niache nifanye kazi. Niache nifanye kazi. Wewe, niache nifanye kazi.
Hata kama mimi mume wangu jamani, mwache.
Niache nifanye kazi.
Kazi gani bwana? Kazi ziko nyingi bwana, hata kulala pia kazi bwana.
Niache nifanye kazi. Kaa pembeni. Chukua shati mletee mzee kituoni.
Ah.
Niache nifanye kazi.
Hiyo tukosa kazi.
Niache nifanye kazi.
Kazi gani? Kazi kuonea watu.